Ya, hebu tumsikilize bwana mkubwa huyu tuone anamaanisha mitandao ya kijamii tuitumie kwa upendo, na upendo, maana yake ya upendo ametaka iishie wapi? Kitakachoitwa mitandao ya kijamii tunaitumia kusambaza upendo itaishia wapi? Alafu baada ya hapo mimi kama mchungaji na mtu wa Mungu nitoe tafsiri ya upendo umeishia wapi, na tuone je, na yeye anamaanisha tufike mpaka huku kwenye upendo wa aina hii, ama ataishia upendo wa aina gani? Tumsikilize bwana mkubwa huyu.
Tunataka salamu zifike, na leo nataka nirudie haya maneno kwa watumiaji wa mitandao. Mitandao ililetwa ili ilete upendo, tuondoe chuki na matumizi mabaya ya mitandao, kutukanana, kukashifiana, kudhalilishana, sio lengo lake. They are called social network, ili to socialize kwa upendo. Na natamani sana Watanzania tuondoke kwenye ujinga wa kudhani unaweza kutumia mitandao ya kijamii ukamdhalilisha mtu halafu ukaondoka usiache alama. Hakuna namna. Ukishaingia hata ukijificha vipi unaacha alama. Sasa tunataka mitandao ya jamii itumike kutiana moyo, itumike kusaidiana, itumike kuonyeshana upendo. Tutumie mitandao ya jamii kupendana, kusaidiana, sio kudhalilishana na kutukanana. Na hapa ziwe salamu maalum kwa wanasiasa. Kuna mijadala mingi sana inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, mingi inajenga chuki na kugawa taifa letu badala ya kuliunganisha. Tunapata dhambi, tutapata laana kwa kutumia ndimi zetu na kutumia mitandao ya kijamii inayowezeshwa na TEHAMA kuligawa na kulitawanyisha taifa letu. Si sawa. Tujenge upendo kati ya watu kwenye mijadala yetu. Ni vyombo vinavyohusika na usimamizi wa sheria. Sheria zipo, tusifumbe macho. Wanaotumia vibaya TEHAMA tushughulike nao, ambao wako tayari kubaki, tukapeana matumaini, tukapeana upendo, tukaheshimiana kwenye TEHAMA, hao wabaki, tuendelee na taifa letu.
Bila shaka wote tumemsikia, na ninapoongea najua ninaongea na Nape gani. Najua Nape ni waziri, najua ndio mwenye kitengo husika, lakini sina hakika na sitaki kuamini hivyo, na najua ni uhakika. Sitaki kuamini kwamba kwa sababu ni waziri na yuko kwenye serikali hii, sitaki kuamini na siamini hivyo kwamba Nape ni Mungu. Kwa hiyo kile atakacho kisema, atakavyofahamu mambo yeye, tutaishia hapo? Hapana. Sasa amesema tukosoane. No, hajaweka tukosoane. Amesema tutumie mitandao ya kijamii kusambazia upendo. Mimi nataka ni ujadili upendo ni nini, tunaposambaza upendo ni nini. Najua sio Mkristo, kama sijakosea, najua ni Muislamu, lakini huwa nafahamu kwamba anaamini Biblia ni kitabu cha Mungu au ni miongoni mwa vitabu vya Mungu, na kwamba hata kama amini ni kitabu cha Mungu, basi ni kitabu kilichostaarabika cha historia ambacho ukikifuata kitakustaarabisha, kitakusaidia, na ukienda kinyume chake utaumia. Sasa mimi nataka nitafsiri upendo, kusambaza upendo, kutumia mitandao ya kijamii kusambaza upendo kwa namna ambavyo Biblia iliutaja upendo ni nini. Kwanza naanza na Wakorinto wa kwanza sura ya 13, sura ya 13 ambapo inasema, nijaposema kwa lugha mpya Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliwayo na upato uvumayo. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote za mbinguni na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Sasa nianze mstari wa 4. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. 6. Lakini upendo haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Upendo haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Pamoja na yote hayo, hauhesabu mabaya, huvumilia, hufanyaje, kigogo kinakuja. Upendo haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Hilo moja. Kwa uweze kufahamu kwamba ukiwa dhalimu, upendo hautakufurahia. Na ili mtu akuonyeshe kwamba anakupenda, ni lazima aonyeshe kukasirika kwa sababu umefanya kitu cha udhalimu. Sasa some andiko lingine hapa, nafafanua kwa ufupi. Mithali sura, nianzie sura ya 10 na sura ya 8. Nianzie Mithali sura ya 8. So Mithali kama tatu. Ujue najua wewe sio Mkristo na unawezekana kitabu hiki kikawa kero, lakini najua wengine ni kitabu kinachotuongoza tukitafsiri upendo, huwa tunautafsiri kwa kusaidiwa na kitabu kama hiki, wewe na wengine wote watakusikiza. 8, Mithali 8 mstari wa 13 inasema, kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Ili nijulikane na mcha Bwana, ili niwe na sifa ya kwamba namcha Bwana, natakiwa niwe nachukia uovu. Huo bado tuko kwenye upendo. Sasa baada ya hapo tunaenda kwenye Mithali 28. Mithali 28 mstari wa ngapi? Mstari wa 23. Mithali 28 mstari wa 23 anasema, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Amkemeaye mwenzake, sio sasa. Sasa hivi mwenzake aliyemkemea anaweza akachukia, lakini baadaye atapata kibali kuliko aliyejipendekeza kwa ulimi wake. Huyu amkemeaye mwenzake, tafsiri yake kwa maana nyingine, huyu ndio anayempenda. Ameonyesha kukemea ama kuchukia ubaya au udhalimu, huo ndio upendo, kwa sababu mbele ya udhalimu, mbele ya ubaya anaotenda yoyote, kuna aibu, kuna mauti, kuna vifo, kuna mateso ya anayefanya na anayefanyiwa. Kwa hiyo upendo ni kukemea, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali. Lakini Mithali 27 mstari wa 17 anasema, chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Yaani mtu aliye na rafiki anayempenda humgeuza, humrudisha kwa kumkemea, kwa kumkosoa, kwa kumkaripia. Biblia hii inasema karipia, onya, kemea, fundisha kwa uvumilivu wote. Sasa Bwana mkubwa, tutumie social media kusambaza upendo. Maana yako inaweza ikawa tutumie social media kusifiana tu na kuambiana na kupenda, nimependa ulichokifanya, ama unajumlisha tutumie social media hata mtu akikosea tumkemee, tumkaripie, nayo utaiweka kwenye kundi la tunasambaza upendo. Kwa mujibu wa Biblia, Kukemea, kukaripia, kuonya mtu anayekosea ni sehemu ya upendo. Najua ulikuwa na muda mfupi katika ile eneo au waliokunukuu wamekunukuu kwa ufupi. Kama ulifika mpaka huku, alhamdulillah, uko vizuri. Lakini kama upendo utaishia kupongezana na kusifiana tu kwa lolote atakalofanya yeyote, na hususan kiongozi aliyeko serikalini, awe rais, uwe waziri, awe mbunge, awe spika, kama upendo utatafsirika kusifia tu atakachokifanya ama kukemea kwa lugha anayoitaka, kwa sababu unapofika kwenye eneo la kukemea, kuonya, kukaripia, manake inatumika lugha ya aina yoyote, kikubwa mtu huyu ajue hili ni kosa. Sasa mimi brother, bila kujalisha nimeshatendewa mambo gani na gani kwa serikali hii na kwa watu walioko duniani, bila kujalisha nitatukanwa kiasi gani, lakini mimi ni regulator wa utu duniani. Kwa hiyo maisha yote niliyoishi, ninayoishi na nitakayoishi yatatumika kutafsiri ubinadamu halisi na maana halisi ya neno lolote litakalotamkwa na mtu awaye yeyote. Sasa ukiona kwa sababu hiyo, haya ndo matusi, hawa ndo ambao mitandao ya kijamii hawaitumii kusambaza upendo, basi mbarikiwa ni huyo. Alikuwa hivyo juzi, alikuwa hivyo jana, ni yuko hivi leo, atakuwa hivyo kesho. Yeye kwake upendo atatafsiri kukuambia jambo baya kwamba ni baya ni upendo. Kukuambia jambo baya kwamba ni baya, kukukemea, kukukaripia, kukuonya katika maeneo utakayokosea. Mimi nitatafsiri kwa mujibu wa Biblia, nitatafsiri kwamba ni upendo. Sasa mengineyo itakayofuata, Mola ajua, lakini nasisitiza tena, katika maeneo ambayo mtakosea, mmekosea, tutatumia lugha ambayo mtajua mmekosea. Maeneo tutakayokuwa tunaumia, tutawaambia tunaumia, kwa sababu kukosea kwako hata kama wewe kuna kunufaisha. Unajua, ukimkanyaga mtu na kiatu cha mchuchumio, inawezekana wewe usione tatizo, lakini yule anayeumia pale chini atatumia lugha na kitendo cha kukuonyesha anaumia. Kwa hiyo mkikosea, kwa mliokosea, upendo utakuwa kuambia haya mmekosea, haya tunaumia, haya ni mabaya, haya mnaole, haya mtaharibu nchi, haya mtazidisha kilio kwa watu ambao tunalia. Hiyo lugha taitumia na kwangu itaitwa ni upendo. Ninaamini kabisa nimeongea kwa lugha ya upendo ambayo hutachukua hatua mbaya. Lakini kama utaona si upendo, ndo ule uhalifu wa kimitandao kwa wengine, mfano wa mimi sina jinsi. Hivyo ndivyo kwangu utakuwa, ndiyo maana ya upendo, na nitasimama kwenye eneo hilo. Asanteni kwa kunisikiliza. Amen.